Bane, hii ni BIN K TV Online, niite Casco Boy Mnyamwezi. Sasa hivi wengine wanaweza kuniita Popo Power. Leo nimekutana na pisi kali. Yaani dada anayejua kujishaua, anayejua kuimba. Yaani mambo yake sio ya kitoto. Gharama yake tu inachukua 100,000 kwa mguu. Si mwingine anaitwa Queen Edwine. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Ndio.
Na leo umewaka waka kidogo na umekuwaje?
Asante.
Queen Edwine. Naona kuona mara ya mwisho kwenye ngoma ya Jackson akimshirikisha nani Bernard. Hiyo ngoma ilipigwa, kama sijakosea, ilipigwa Baraka Kongo. Alikuwa kweli macho yangu sikuona vizuri.
Kwani ulimuona nani baba?
Niliona mtu kama wewe, lakini sina hakika kama alikuwa wewe kweli.
Ukikumbuka vizuri utamjua mbali nani aliact pale.
Yaani Anyeshi ndio wewe.
Ndio wewe.
Hivi mpaka Jackson, kwa maana sasa Kongo kuna mapiskali wengi. Mpaka Jackson akubali afanye naye kazi, je, alikuonaje kwanza?
Alinionaje? Alinipenda tu. Yaani aliona jinsi nilivyo, nikifanya naye kazi itaenda sana. Na sio Jackson peke yake. Na pia hiyo ngoma haijafanywa nani Baraka, ilifanyia Uvira.
Ifanyie Uvira. Kwa hiyo alikukoje? Kwa maana tumejua umetoka hapa kwenda Kongo Baraka na Wizgenge. Ulikuwa Baraka kwa Uvira. Kwa maana ilibidi Jackson akulipia nauli kutoka Baraka kwenda Uvira.
Sikiza sasa nikwambie, acha kelele.
Yeah.
Mimi sijatoka hapa na Wizgenge au hapa sijatoka na mtu hapa, nilitoka na babangu tukaenda Kongo. Sawa? Tukaenda Uvira, Baraka tulienda tu kutafuta ndo nini? Kuna nani vyeti ambavyo walikuwa wanapana.
Hii special.
Aha, ndio nani tukaenda kutafuta.
Yeah.
Sawa? Ila maikazi yangu kweli alikuwa ni Baraka. Nani Uvira.
Ile Baraka. Hivi sasa tuongelee kidogo uhalisia kabisa wa kibinadamu. Sasa hivi Edwine una skendo nyingi sana mitaani. Mara Edwine katoka na Rizkani, mara Edwine katoka na Alexander, mara Edwine ukijichukulia skendo zinazotembea, je, unaona kama ni kiki ama unajishia aje? Kwa maana wewe ni mama wa watoto, una familia, una mume pia. Lakini mpaka hizo skendo ziwe zina sana mtandaoni. Unaonaje? Unaona kama ni una trend aidha ni kujishia aje?
Kwani ushawahi kuniona mimi nasimama mbele ya media nikasema mimi na date na mtu fulani? Yaani ukiona mtu anasimama mbele ya media anasema eti na date na Edwine.
Yeah.
Sawa? Jua anataka kitu kupitia nani Edwine ili atoboe, sawa? Umenisikia au niongeze sauti?
Yeah, nakusikia ya.
Hata na wewe hivyo pia unaweza ukasimama tu na date na Edwine ili mradi tu utoboe, sawa?
Kwa hiyo skendo zote hizo kusema eti Edwine anatoka na Rizikani, anatoka na nani, taarifa za uongo. Kama tu kama hivyo anapokuambia eti anatoka na mtu fulani, unachukuliaje?
Kwani unafikiri Rizkani au Alexander ndo wa kwanza kusema natoka na mimi? Sio wa kwanza.
Ni wengi tu. Yeah.
Wa kwanza kusema natoka na mimi ni mkaka fulani, ila jinsi alivyo yeye mwenyewe akajiona nimefanya kitu ambacho hakina uhakika na sijafanya kweli.
Yeah.
Alikujaga akaniomba msamaha, tukasameheana, sawa? Kwa hiyo sio yeye tu, wapo wengi wanajitokezaga hivyo, na hata ambao sijawaega kuongea nao wanajitokeza, mimi namtongoza Edwine, ili mradi tu asikike mbele za watu anamtongoza Edwine.
Yeah. Before hapa tumeona ulikuwa Dar es Salaam. Kama sijakosea nilikuona maeneo ya Mbezi pale na wiki moja iliyopita hapa nani stendi kuu pale. Sasa unapotoka hapa kwenda Dar es Salaam, unaenda kwa matakwa ya mume wako, maana tunajua una mume na unazaa watoto wawili. Je, unaenda kwa matakwa ya mume aiza wewe na mume wako unapotoka mume wako anakupa ruhusa?
Kwani mimi na mume wangu tupo pamoja?
Mpo pamoja. Lakini japokuwa mpo pamoja, lakini sasa hivi mmezaa. Kuna tofauti ya kuachana na kuachika. Inawezekana bado umeachika, unaweza karudi. Inawezekana.
Okay, poa.
Yeah.
Siwezi nikakataa, ni mume wangu.
Yeah.
Tena ni mume wangu kweli, sawa?
Kabisa.
Ni mume wangu kama nilijua kuingia leba, yeye ndo kanifundisha, sawa?
Kabisa. Yeah.
Ikiwa nilijua kuishi na mwanaume, yeye ndo alianza kunifundisha kuishi na mwanaume. Kwa hiyo siwezi nikasema mimi sina mume. Ni mume wangu, ila kila mtu yupo kivyake. Kwa sasa hivi tuna miaka karibuni 3, kila mtu yupo kivyake. Okay, mimi nikienda Dar es Salaam, nikienda Kigoma, nikienda wapi, naenda kwa biashara yangu. Sawa.
Huwa mshirikishi kabisa. Kumshirikisha mume wako.
Sasa nitamshirikisha kivipi? Mfano hatupo pamoja, simuoni.
Lakini kuna hizo skendo, mume wako ni mtu na ana simu kubwa, anaangalia na mitandao anayaona vizuri. Edwina kafanya kitu gani? Edwina kafanya hivi, kafanya hivi. Yeye kama mume wako. Sema anachukuliaje, lakini hajawahi kuambia eti unachokifanya si vizuri. Tuliza skendo, tuliza brand zako na brand zako za kuponza, hajawahi kuambia hivyo yeye mume wako.
Hajawahi kuniambia.
Kwa nini anashindwa kuambia? Na kati ana hizo skendo anaziona.
Wewe ndio umesema anaziona, lakini yeye hajawahi kuniambia.
Hajawahi kuambia. Kwa maana unayoyafanya na riziki tuseme hivyo.
Sijui. Kwa sababu mimi sio mke wake mmoja, ana wake.
Haujui. Ya?
Kwani mimi ni bibi mkubwa na ni mke ambaye niliishi naye miaka mingi kuzidi wengine.
Yeah.
Yeah.
Ebane, kama ndio wa kwanza kufuatilia BIN K TV, nakwambia usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, huwa wa kwanza kupata updates zetu za kila siku. Mimi ni Kasco Boy.